Hinn wants to tell you why he is not wearing white.
Mchungaji Benny Hinn alikuwa atuambia kwa nini havai nguo nyeupe.
Because everybody is saying, where is he not wearing white?
Tunaulizana ako wapi, kwa nini hajavaa nguo nyeupe?
Pastor Benny Hinn, this is your meeting.
Mchungaji Benny Hinn, huu ni mkutano wako.
These are people that are expectantly looking at you.
Hawa ni watu ambao wana matarajio mengi wakikutazama.
We have even closed the stadium gates because this place is overfull.
Hata tumefunga malango kwa sababu hapa kumejaa.
And we have placed screens outside so that people can see what you are saying.
Na tumeweka runinga huko nje ndio watu wasikie.
You are the man of the hour. We were just preparing the way.
Wewe ndiye mtu alistahili. Tulikuwa tunaandaa tujia.
Please welcome here for a minute.
Kwa hivyo nitakukaribisha kwa dakika moja wanene.
Talk to them and then go and then come back.
Alafu utarudi, alafu ukuje.
I was requested today by these men.
Niliulizwa leo.
Please come, David, Pastor David, and Archbishop, please come.
Niliulizwa na hawa mabwana wawili, Archbishop na Reverend Kisetu.
They requested that I wear my white suit
Waliniuliza nivae suti yangu nyeupe
because you had made a request.
kwa sababu mumeomba.
Is that correct? Yeah, so they asked me, please.
Wameniomba tafadhali.
I've never really done this before in my life because I came wearing my black suit.
Sijawahi fanya hivi maisha yangu yote, maana nimekuja nikivaa suti yangu nyeusi, lakini nyote mnataka nivae suti yangu ya white.
But you all want me to wear my white suit. How many people agree with you?
Ni watu wangapi wanakubaliana na wewe? Ehe.
All right? Then I will go, if you will allow me. I will go and I will come back in about 10 minutes
Sasa nitaondoka mkiniruhusu, nitarudi baada ya dakika 10 hivi na suti yangu ya white.
with my white suit.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let everybody now stand up as Sinach comes on the stage and leads us in praise and worship as Benny Hinn prepares himself with a white suit.
Wacha kila mmoja asimame.